La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo hii tukiwa tunaanza kumi la tatu, tukiwa tumo katika Ramadhani ya 21. Hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa likiingia kumi hili la mwisho, alikuwa anafanya kazi za ziada ziada katika kufanya ibada. Tunapokea hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu anhu qal, amepokea huyu Ibn Umar radha Mwenyezi Mungu juu yake amesema, kana Rasulullah sallam sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa sallam ya'takifu, alikuwa anafanya itikafu al-ashra al-awakhir min Ramadhan, katika kumi la mwisho la Ramadhani alikuwa anakaa itikafu msikitini. Mtume wa sallam anatia nia, anakaa itikafu katika kumi la mwisho la Ramadhani. Na yote haya kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuweza kufanya ibada zaidi na zaidi, kwa sababu Mtume wa sallam alikuwa ni mwingi wa kuwa na jitihada katika mwezi huu wa Ramadhani, na ikiingia kumi la mwisho alikuwa halali kabisa. Akilala alikuwa akilala kidogo kabisa, lakini usiku mwingi akifanya ibada. Ndugu zangu wa Kiislamu, na ibada miongoni mwa ibada alikuwa akizifanya, basi akifanya itikafu ni sunna kubwa sana ambayo imesaulika katika jamii yetu. Kukaa itikafu katika misikiti, watu wakaweza kufanya ibada mbalimbali, katika ibada za sunna za sala, katika ibada za kusoma Qur'ani na ibada nyinginezo, mpaka durus mbalimbali wanaweza watu wakafahamishwa elimu yao ya dini iko vipi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Kiislamu, wale ambao wana fursa nzuri, wana uwezo wa kuweza kukaa itikafu katika misikiti, basi ni fursa nzuri na azma nzuri kuanza kuitia usiku huu. Mwezi leo 21, basi usiku huu hujapoteza muda bado. Tia nia hiyo, tafuta msikiti watu wanaokaa itikafu, ukakaa itikafu. Ndugu yangu wa Kiislamu, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe na mimi atuwezeshe kuweza kukaa itikafu, na kama hatujaweza kukaa itikafu, basi tutie azma alau kumi hili la mwisho liwe ni kumi la kubadilika kwetu sisi, mabadiliko yetu ya ibada. Inshallah Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tuwe miongoni mwa hao. Wafakana Allahu lima tuhibbu wa tarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها.